Wa jeshi la Shamu pamoja na uhodari wake, lakini alikuwa mkoma. Aliambiwa aoge tena mto Yorodani ili aweze takaswa kutoka katika ukoma. Ni kisa chake Naamani, jemedari wa jeshi la Shamu, pamoja na uhodari wake, lakini alikuwa mkoma. Aliambiwa aoge tena mto Yorodani ili aweze takaswa kutoka katika ukoma. Kaingia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi sita, lakini hakuona badiliko mwilini mwake. Hatimaye akajichovya ya saba mtoni Yorodani, ngozi yake ikawa kama ya mtoto. Kaingia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi sita, lakini hakuona badiliko mwilini mwake. Hatimaye akajichovya ya saba mtoni Yorodani, ngozi yake ikawa kama ya mtoto. Ukoma wetu ni dhambi tunazozitenda kila siku, uongo, wizi, uzinzi, tumefanya sehemu ya maisha. Tunaitwa naye Bwana, yeye aliye mkombozi, ili tuweze takaswa kutoka katika ukoma. Ukoma wetu ni dhambi tunazozitenda kila siku, uongo, wizi, uzinzi, tumefanya sehemu ya maisha. Tunaitwa naye Bwana, yeye aliye mkombozi, ili tuweze takaswa kutoka katika ukoma. Yorodani damu ya Yesu iwezayo kututakasa na kuziacha dhambi mwovu anazotujaribu. Twende kwake Yesu Mwokozi, yeye awezaye kutakasa. Siku ile akija, twende naye juu. Yorodani damu ya Yesu iwezayo kututakasa na kuziacha dhambi mwovu anazotujaribu. Twende kwake Yesu Mwokozi, yeye awezaye kutakasa. Siku ile akija, twende naye juu. Yorodani damu ya Yesu iwezayo kututakasa na kuziacha dhambi mwovu anazotujaribu. Twende kwake Yesu Mwokozi, yeye awezaye kutakasa. Siku ile akija, twende naye juu. Yorodani damu ya Yesu iwezayo kututakasa na kuziacha dhambi mwovu anazotujaribu. Twende kwake Yesu Mwokozi, yeye awezaye kutakasa. Siku